Sema na kama hivi vitu vinatupwa ndugu yangu, sema safari hii nitakachokifanya kitu kimoja. Itabidi tu nikubali kujitoa kwa muda kadhaa kulipia mzigo wa dola 200, ni sawa almost 500,000 kwa ajili ya nitawapelekea nyumbani kwetu Uswahilini nilipozaliwa nguo kama hizi, nguo nzuri kusema kwa mimi inaniuma mno. Yaani I wish ningekuwa na uwezo wa kuzibeba nizilete Afrika tu kwa nyumbani, niwagaie tu watoto bure kule Uswahilini kwetu kuna watoto wengi maskini sana. Kwa hiyo nitajitahidi hapa ninachokifanya nitaokota mbili tatu, nimechukua kiroba hiki nazitia humu kadhaa. Kwa hapa nitakusanya, nitachagua viatu, nitachagua nguo zaidi ambazo zimetupwa, na nitaendelea kuokota nguo zaidi baadhi huko mitaani, nitawapelekea nyumbani Uswahilini. Kwa hiyo safari hii kidogo nitakubali hasara. Nitapata sio hasara, sema hata kama nitatumia milioni sawa, kwa sababu nataka niwasaidie tu watoto wa nyumbani kwetu kule Uswahilini. Kwa hiyo at least na believe kwamba hizi nguo kadhaa nikishazisafisha watafurahia na watachekelea na wataenjoy kweli kabisa, kwa sababu kiatu kama hichi kizuri, nitafute mwenzio, tafuta mwenzie. Hii sendo nzuri, yani kule Uswahilini kuna watoto wenye miguu kama hii size hizi. Nitajitahidi niwapelekee tu hivi kiatu chapa kizuri kabisa, ni cha shule hiki mtoto. Nikipeleka Uswahilini kwetu kule Temeke, hata mwenye mtoto wake mama yake atafurahia. Acha tu nifurahishe watu, at least maisha yenyewe mafupi ndugu yangu. Sema tu kila siku nifurahishe watu klabu tu, kuonyesha mapombe manini, nakuwa na feli. Kwa sometime kuwafurahisha na watu wa Uswahilini, Uswahilini kwetu nilipozaliwa itakuwa ni vizuri. Hivi ni viatu vya shule. Kwa hiyo safari hii nitakubali nitoe hela ya nauli kusafirisha mzigo. Kwa ajili ya kusafirisha mzigo nitatoa hela ya nauli. Kwa hiyo hivi vitu vyote vitaenda Uswahilini kwetu vyote, na vinginevyo vingi nitavinunua, nitapeleka Uswahilini kwetu Temeke. Nikishavipeleka Uswahilini kwetu Temeke, nitawaita watoto wote pale mtaani, kwa sababu mimi kwanza nyumbani kwetu nikiendaga Temeke kuna kuwaga kama na sherehe, ni siku akinionaga tu watoto wote wanakujaga kunijalia. Kwa nitaita watoto wote pale nyumbani, nitamuita mmoja baada ya mwingine, nitaambia wajaribishe. Kitakachomtosha, nguo itakayomtosha ndio itakuwa ya kwake. Kwa hiyo acha tu niwabebee hivi viatu. Viatu vyote bado vizuri hivi kabisa. Hivi vyote vizuri. Sitaweza kubeba vyote kusema la kweli, mzigo ni mkubwa sana, mizigo ni mingi. Lakini afu viatu vyote OG hivi. Check kiatu kama hiki, kiatu kali sana. Kiatu kikali, kikali mno. Ambacho yani mtoto wako akivaa hiki hata sikukuu aisee, la noma. Basi safari hii bwana, Mungu atanisaidia, atanipa moyo. Atanipa moyo tu nisione hasara kutoa hiyo hela ya nauli dola 200 kwa ajili ya kusafirisha huu mzigo ambao viatu navipata bure tu hapa, au vitu navipata bure tu kwa kuokota. Kwa hiyo ni kwenda kuwafurahisha tu nyumbani Uswahilini kwetu. I believe kwamba watafurahi sana na watanishukuru mno na wataendelea kunikumbuka kama wanavyonikumbuka sasa hivi, kwa sababu kuna vitu vingi sana nafanyaga Uswahilini kwetu. Watanikumbuka mno, hasa watoto. Kwa hiyo nimekubali safari hii kutoa hela kuwabebea watoto viatu vya shule hivi. Nitatoa dola 200, which ambao ni kama 500,000. Sitaona hasara kuitoa, na nitaita mtoto mmoja baada ya mwingine, watajaribisha nguo, viatu, kitakachomtosha nitampa, kitakuwa vya kwake. Yes, maisha ndo kama hivi bwana. Mungu akikusogeza sehemu unatakiwa kuwakumbuka na wale watoto wa hali ya chini. Kwa hiyo nitakachokifanya, nitaenda na dukani pia, nitanunua baadhi ya vitu vingine. Nitanunua. Nikishanunua baadhi ya vitu nitaunganisha na hivi. Afu vyote nitaenda kuvibwaga Uswahilini. Nitaenda kuvibwaga Uswahilini, nitatoa bure. Simchaji mtu dala shilingi, bure nitaenda kutoa bure. Unajua bure? Bure nitaenda kuvitoa. Sichaji dala shilingi, mimi ndo nitakuwa nimetumia hela. Viatu kama hizi moka za shule hizi, mtoto mzuri sana. Size 10 na ngapi? Size itakuwa iko ndani sijui. Sijui size, lakini viatu vizuri. Viatu vya watu wazima sibebi ndugu zangu. Vipo viatu kibao vya kokota, lakini vya watu wazima sibebi. Nabeba vya watoto tu basi, kwa sababu mzigo utakuwa ni mwingi mno. Mpaka hapa sasa tuko vizuri. Tuko vizuri. Tuko vizuri. Kuna kiatu kimoja kimemisi hichi hapa hichi, huyu na huyu hapa na huyu. Sijui kiko humu humu. Kama hamna humu nitaenda kununua vingine tu, nitaunganishia mambo yaende. Tuko pamoja ndugu zangu.
Tuko pamoja kama mnavyoona, kutoa ni moyo na sio tajiri. Mimi sio tajiri, lakini najitoa, nataka kusaidia watu, nitasapoti watu, nitasaidia watu, nitapeleka vitu Uswahilini nyumbani, wataenjoy, watoto watavaa, watafurahia na watanikumbuka kama wanavyonikumbukaga kila siku. Tuko pamoja.